What's up, beautiful people? This is Vibes247, where we bring to you the latest news on entertainment, lifestyle, content creation, and everything in between. And today, we are privileged to have the baddest artist so far. And yeah, we want to know what's up with him, how he's been doing. Yes. And I will allow him to introduce himself. Yes, hi.
Yeah.
What's your name? What's your good name?
IQ Canton.
Why IQ Canton? Like kuna majina mingi. Why IQ Canton?
IQ Canton. Okay, Canton ni jina nilipewa na mzazi.
Mm-hmm.
IQ sasa ilikaa mtu ile. Okay, IQ ni jina imetoka kitambo, but sasa kuamua sasa ikuwe jina yangu ndo sasa nimeamua, like naweza sema recently.
Okay.
Ilitokea high school, nilikuwa na mabeshte wangu.
Mm-hmm.
Sasa ile tu tulikuwa tunapenda kuandika lyrics by the way.
Mm-hmm.
So nikiandika like punchlines nilikuwa nazo kadhaa. Then saa nawambia IQ.
Yeah, the ability to reason.
Eh, eh,
I see what you did with that. So, for how at what age did you realize that you can sing, or at what point in your life did you realize that I can actually write and sing?
mm. Ni after nilimaliza class 8, hapo ndo nilijua mi naweza imba.
After ulimaliza class 8?
Eh, hiyo long holiday inakuwaga hapo before mtu aingie form one.
Hey bro. Wow.
So there's this guy kwa area yetu alikuwa pia anaandika ngoma. Then sasa nilikuwa naenda kwake napata ashaandika. So mi pia hiyo influence tu ndo ikaniingia nikaanza kuandika. Though hata hatukuwa tunaenda studio, alikuwa tu na ni app fulani I think kwa simu yake.
Mm-hmm.
So alikuwa ananipeaga earphones naeka, then beats zina play, nasikia then naimba. So nilikuwa tu naeka tu ile ya nijibambe tu, like haikuwa nishafikiria like eti sasa nicheze yenye wasee wanaweza sikia, like ilikuwa tu for me tu nijibambe tu. Then sa from hapo ndo nikajua mi naweza imba.
Good stuff. So I checked your YouTube and I realized there are four songs. And the last project you did was like 7 months ago, and the song is called Bubble. So what were you thinking when you were writing Bubble? Because it's actually a very interesting song.
Bubble.
Yeah. I mean, it was.
Inaitwa Bubble actually.
Okay.
Eh, ni Bubble. So Bubble nakumbuka nilikuwa na beshte yangu fulani tu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tulikuwa tumechill then. I think ukisikia fiti, though sasa ni beat iliremakiwa, but ni beat ilishatumika, ni beat fulani ya riddim ishatumika.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So tulikuwa tumeweka tu hiyo instrumental. Then sa mi naye napendaga like mi nafikiriaga like wasee huni inspire sana ni Iyanii na Breeder, na naonaga wao kwa ngoma zao wanachezanga ngoma sana za party party, like pia mi na feel like ngoma ya sherehe tu kuna venye tu ita nice, itabamba wasee, like hiyo inaweza songa haraka.
Mm-hmm. Yeah, definitely.
So nikafikiria hii ngoma na sherehe inaweza kuwa nini, like na unajua riddim ni about whining na kutwerk and shit.
Mm. Mm. Na mambo za Kenya ni hizo hizo tu na sisi majenzi.
Eh, ni hizo tu.
So if I look at your history on your YouTube, most of your songs ni like one year ago ama 7 months ago. So this clearly tells me, in as much as you love doing music, definitely there are challenges. Do you have a record label or a management that helps you to release, or you are still working on your own at the moment?
Okay, previously nikianza, ukisikia ngoma ya kwanza hiyo yenye unasema ni one year ago, I think inaitwa Nairobi Nightlife.
Mm-hmm. Nightlife, yeah.
Hiyo nikifanya nilikuwa like si record label, but ukisikia nilirecord Black Market Records huko kwa kina, nilirecord Black Market.
Yeah, I noticed. Yeah,
So unajua Black Market ni label bigi na singeweza like lipia eti one man.
yeah, it is. Mm-hmm.
So hapo kuna this guy alikuwa DJ. So nilikuwaga na namba yake.
Mm-hmm.
So akiona status zangu ndo akaona nikipost freestyles. Akaniambia, "Bro, so you can sing?" Nikamwambia eh. Akaniambia, "Okay, mi nita nini project yako moja." But si eti fully, like alinisaidia part of it. Alafu pia tulikuwa wawili, mi na dem anaitwa Sakenya.
So, yeah, yeah.
Eh, Sakenya. So pia tukashare cost.
Na ni hivyo. So far siwezi sema niko na management ama sponsor.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, mi bado napiga solo. So hiyo duration ya 7 1 year ukiangalia ni ile before niingie shule ndo nilikuwa naingia like studio. So unajua ukiingia shule unapata kuna ile shida ya studios.
Mm-hmm.
Like si producers wenye na interact nao wengi sahii unapata msee ako tu like niseme aje amespecialize kwa ni genre moja.
Mm-hmm.
So unapata ka ni gospel hiyo ndo anafanya, but so unajua huko niseme black market mtu anaweza kufanyia anything unadai.
And pia nili notice, okay, in as much as right now you are working alone, would you like anyone to come through? Because you never know who's watching, you never know where this interview will reach. Would you like anyone, like a well-wisher, anyone to come through mwak na yeye? Like, would you like that for anyone who is watching and can help you at the moment?
Yeah, hiyo ni kitu kila mtu anaweza taka, but again si eti sija watu hawajai come through, watu wana come through, but mtu ana come through na ile intention ya like yeye ndo sasa anaangalia akurekodie in case upate gig.
Yeah. Mm-hmm. Oh,
Nishaipata gigs by the way.
okay. Uh-huh.
So unapata mtu umepata gig, ameenda huko ameambia hao watu mi nitakuja na yeye nataka hii do. So unaweza pata anaenda kuquote price big huko, alafu yeye akikuja atakwambia like una perform tu any upcoming artist, so nimekutafutia tu platform tu watu wakujue, but yeye kumbe yeye anapewa do.
Wow. Mm-hmm. Yeah, it makes
So kama ni mtu ana come through, come through na intentions fiti.
Oh, pure intentions.
Siwezi kataa.
Wenye mmeona iwe, whoever has watched na angependa ku come through, come with pure intentions. And now that your last project was 7 months ago, are you working on anything, an EP, a single? Like, what are you doing?
Actually after hiyo project last year 7 months ago, nimerekod ngoma kaa nne after hapo.
Mm. Why are you not releasing?
Zote zote tu sija release.
Why?
Sasa unaona ku release ngoma.
Mm-hmm.
Na hii ni shida iko na upcoming artists wengi niseme tu.
Mm-hmm.
But sa niseme mimi kuinteract na artists big niseme. Actually ni hiyo nini ya black market kuinteract na kina Fathermoh ndo ilinipea hiyo idea ya like watu wengi wanaonaga akishatoa ngoma the only place yenye anaiweka ni YouTube. Like ukiangalia tu wasanii wengi utapata mtu ngoma yake iko YouTube pekee.
Mm-hmm.
Na tusidanganyane, YouTube inataka vitu mingi. YouTube inataka kuwe na 1K subscribers yenye kufika si rahisi, si TikTok, si TikTok.
Mm-hmm.
Ufike 4K watch hours. So hiyo ndo maana unapataga upcoming artists wengi wanaacha muziki katikati. Like ameweka YouTube na hii kitu haimletei do. So mimi kuna tool inaitwa DistroKid.
Mm-hmm.
So DistroKid ni place una distribute muziki.
Mm-hmm.
Itaenda all digital streaming platforms, ikuje Spotify, ikuje wapi. So ikishaenda hivyo, hata kama YouTube sina 4K watch hours, sina 1K subscribers, royalties bado zinakam.
Mm-hmm.
Like mtu akitumia sound TikTok, unaweza pata hata okay, kama saa hii mimi okay, siwezi sema eti accumulation ngapi, but
Yeah, that was my next question.
ina
Like, have you earned like anything? Si lazima ikuwe big, hata peanuts too from music. Would you say?
kama saa hii DistroKid iko na $32. But siwezi withdraw.
Wow. Why?
Kuna lazima ifike $50 ndo withdraw.
Okay.
So hivyo ndo iko.
And I also noticed most of these your songs you have not done like the official video. Is it because it's costly or you don't have the financial capability to do so? What's happening, IQ man?
Official video.
Mm-hmm.
Sasa unaona muziki ni expensive.
It is.
Music ni expensive.
Uh-huh.
Before ianze kukulipa lazima uspend.
Mm.
Ka hiyo ngoma ya kwanza hiyo Nairobi Nightlife. Hiyo ngoma ukisikia version ya kwanza, si same na hiyo version yenye iko YouTube.
Mm-hmm.
Version ya kwanza nilipiga Black Market kurekod ngoma moja ni 10K.
Mm-hmm.
Nikashoot video na 15K. The same place tu hapo Black Market wako na room yao ya kushoot video, wanakupea vixen.
Mm.
So niliona hiyo ni deal fiti, nikashoot.
Mm.
Bro, the moment nilieka lyric video ikapigwa copyright. Usha record, usha shoot, ikapigwa copyright.
Oh my God.
Sa from hapo like if I'm shooting a an official video, mi nafikiria, okay, let me first do lyric video, alafu ni market ngoma ikisonga, nda shoot official video.
Mm.
Yeah,
Oh, wow. Well, that's also a good move. Now that you've said that you prefer shooting a lyric video first, then ikisha song, ikishapata tuseme views mingi, you do the official video.
official video.
Now, how do you market yourself? How do you market your brand as IQ Carton? How do you push your brand? Juu like kila msanii anakuga na brand yake, ndo tukisikia, tukiona hii logo ama tusikie hii sound tunajua, ah, hii ni IQ. How do you go about that?
Sasa marketing ndo hapo kuna kazi sasa.
Mm.
Marketing ni ngumu. Juu sahii hadi wewe unaona tu impact TikTok iko nayo kwa ngoma. Like hiyo tu ndo tuseme tu platform unaweza market ngoma. And you can't do it kama una numbers.
Mhm.
Like mi sahii siwezi sema niko na numbers yenye nikieka ngoma watu watawatch, like watu wengi.
Mm. Mm.
Sasa ndo maana una sahii wasanii wa big unapata mtu anatoa ngoma before hata ikuje iko na challenge.
Mm.
Na ndo kuunda DC, wewe ujue Colo Blue analipwa 50K kuunda DC.
Mm.
Sasa unaona hiyo like kama upcoming artist, like siti siwezi market ngoma, mi naweza, but sasa fans ndo noma.
Oh, yeah.
But sahii na plan na plan na plan, nda sacrifice the next hit nikuje na dance challenge na
We are waiting for you actually. Eh, and now that among the songs you have released so far, we have the Bubble, tuko na Happy Birthday, tuko na Nairobi Nightlife na Hatuna Masaa. Which one is your favorite banger? Hii yenye ukikaga chini unajiambia, eh, this one I outdid myself, and why?
Hii naweza sema ni favorite kwa hizo zenye ziko YouTube, si hizo ngoma zote nimerekod,
Eh, kwa zenye ziko YouTube, najua kuna mingi bado huja release. Hizi nne zenye ziko YouTube, eh.
but kwa zenye ziko YouTube, Nairobi Nightlife.
I saw hata mimi hiyo hiyo ndo mimi inanibamba. But why?
Nairobi Nightlife iko tu na vibe yake tu, yani iko tu na vibe yake, iko tu na vibe yake,
Wewe mbona ina eh. If you listen to that song, basically it describes Nairobi nightlife, like venye iko tu.
iko tu yani.
Yeah. Okay, that's a good choice. I'll give it to you. So when you are to given a chance to do a collaboration with any Kenyan artist, who would it be and why?
Hiyo ni choice tu rahisi, hiyo ni swali rahisi.
Uh-huh.
Big Baba, Breeder.
Why?
Breeder tu ni mimi naona tu jamaa tu like mimi acha niko mi kuna tu time naweza kaa nisikie beat, nisikie hii beat ni noma, like hii beat ni noma, mi naandika lyrics, the next day napata Breeder pia ashatoa ngoma.
Mhm.
Kama tuseme hiyo storybook reading, niliandika lyrics ka leo, the next day niko na Breeder pia.
Mhm.
Yani mi niseme tu tuko tu mi tunafikiriaga the same ama ninafeel yani mimi na Breeder tuko tu kuna tu venye tu mi nafeel huyo jamaa ako on, ako on, ako on.
Oh, you feel like wewe na Breeder mna, oh, like I actually agree.
Like anafikiria kama mimi
Okay. I hope
ama ni mi nafikiria kama yeye, kitu kaa hiyo.
whichever way it goes. I hope maybe one day you get to work together, like, yeah. So using, because over the years I'm not that old, but definitely venye tulizaliwa na sahi, Kenyan music has really grown. It has evolved. We had the Gengeton era, tukakuwa na Arbantone era. Actually, if I am to ask you, which genre do you sing? Have you majored in a specific genre?
Hizi mi niko versatile, but sahii like naweza sema ngoma zote nimefanya ni Arbantone.
Ama you are versatile, wewe uko tu versatile? Mhm. Arbantone.
Yeah. But mi naweza fanya genre zote.
Okay.
Yeah.
So between Gengeton era and Arbantone era, which era was it like that era for you?
Mi na feel Gengeton ndio ilileta Kenya music into life. Yani Gengeton iliinua muziki ya Kenya, tuseme tu ukweli.
Mm. You feel like ilifanya wasanii waamke, wachangamshe industry.
Bila Gengeton sidhani kama kungekuwa na Arbantone.
For real. But yeah, actually makes sense.
Sidhani. Sidhani. Juu, okay. Admasa tunasema eti Arbantone na Genge. Mi na feel vibe ni same. Difference tu ni ati Arbantone unapata watu wengi walitumia like beat yenye ishatumika.
Mhm.
So ni kama wana recreate ngoma out of beat ilisha nini.
Oh.
But basically mi naona tu ni kitu tu moja. Vibe ni same.
Mhm.
Hizo ni ngoma mtu anaweza dance, mtu anaweza Party nazo.
Mhm.
So sifeel ka kuna difference ya Arbantone na Gengetone. Mi sijaiona, okay, mi sijaiona. Ama ile ilikuwa inaitwa Gengetone juu ilikuwa ya mambogi mbogi. Mi sijaielewa by the way.
Oh, okay. In as much as there was that Gengetone era and Arbantone era, I'm just going to be honest. Gengetone zilitoka tukiwa high school. Okay, mimi nilikuwa high school. Hata we definitely nilikuwa high school.
Eh, hadi mi nilikuwa high school. Eh,
So I did not vibe to Gengetone hivyo sana hivyo sana hivyo hivyo sana. So when I was joining first year, now Arbantone was now creeping in, kina Good Tena, Tipsy, nini nini.
eh.
Like I vibe to Arbantone more than Gengetone, but I don't have any bad attitude towards Gengetone. Juu bado zote zina slap, honestly, ukisikiza.
Unajua mimi nasema, reason watu wanasema Arbantone imekuja mbaya kushinda Gengetone ni TikTok. TikTok iko na impact kwa hii nini saa hii.
Yeah, it has, it has.
Eh, so unapata ushai feel unaweza sikia ngoma like imekuja leo, tuseme NGC ndo ameipost. Umeisikia, usikie hiyo ngoma iko na, but ikikaa TikTok 2 weeks, 3 weeks hivi, una tena unaanza kusikia hiyo ngoma ni noma. Like kuna tu venye TikTok tu inafanya ngoma ikuwe fit. Alafu zile enzi TikTok haikuwa na hiyo nini sana.
Yeah.
Eh,
And also one thing, TikTok itatrendisha a part of the song.
mm,
Like most of the time utarealize ukiwa isikiza song mzima, utarealize ujui song.
eh,
Juu TikTok ilichukua tu part fulani ikaitrendisha na sasa kila mtu anajua hiyo part, watu wajui the rest of the song. But honestly, social media is crazy and it's doing the most.
eh,
We can take advantage of it, like you artists can take advantage of it ndo iwasaidie kuboost your platforms na nini nini. So we are still on artists and releasing music. In just one artist in the 254, like nani ndo role model wako ule mwenye unamwangalia uko like I really look up to this person, like you really look up to them, ungependa like siku ingine when you've really grown ukue kama yeye na hadi umpite na hata usiwahi rudi?
Sio Omolo, OG. OG ameachieve a lot.
Not Kali, not Breeder.
Okay, Breeder nasema Breeder ni mtu naweza taka kufanya naye collab. But kwa achievements mi naona OG ameachieve a lot already. So sasa kama niseme vision niko nayo ni kuachieve hivyo venye yeye kwenye amefika sahii, like yeah, ina inspire tu msee, like nifike tu hapo.
Respect the OG, guys. Okay, respect the OG. So now, still on releasing music, your first song you did with Black Market Records, which is a very big record in the country, like everyone knows. And I would like you to help me understand and also help the audience understand why most upcoming artists prefer recording with big records, big brands, ndo labda muziki iende, ama tuseme urecord na record label ile ijulikani, but iende gradually.
Big brands.
Like gani na make sense, ama wewe gani na kumakia sense?
Okay, mi kwangu like brand big, unajua kuna brand big. Black Market ni brand big, kuna Elite Music. But sasa difference inakuja hapa ni Elite ni brand big, like kuna ngoma kadhaa mabanga zimetoka huko. So ukienda hadi we kurecord, utakuwa tu umerecord ngoma, but Black Market ni brand big na pia inakupea chance ya kumeet wasanii wa big.
Oh.
Tuseme kama mi nilikuwa na chance ya kumeet Fathermoh, mtu kaa nini. So unajua hiyo kupata collab si ngumu, but ukiomba collab kenye msanii anakuambia, by the way, kwa chat niko nimeomba watu wengi, nimeomba watu wengi.
Oh no.
Kuna watu naongea na wao naomba collabs, but mtu anakuambia toa banger moja kwanza. Like push tu muziki tu, ukipiga banger moja hadi ka ni remix yake ndo tena tupige ingine nitakupea. But saa hii na mi naweza sema kenye niko sure ni Ilo Molide naenda kupiga collab. Na ni big, na ni big, ni big,
Oh, so we expect something is cooking with a big artist ama an upcoming artist, ama umetuacha na suspense?
Sijui kama nitaje ama nisitaje. Unajua kutaja pia si poa, kutaja si.
I think utushtue tu.
But ni msee watu wanamjua, ni msee watu wanamjua.
Oh, so tuweke tu notification bells hapo YouTube yako. Okay. So I will also like to understand, like ungeambia upcoming artist yoyote uko nje aje Kama atafute record label pia bigi ama aende gradual. Ungemchagulia gani?
Okay, ngoma ni audio. Hata before tuingie video, ngoma ni audio.
Ngoma ni audio.
So unajua unaweza enda kurecord mahali. Na kurecord ngoma, like si ati studio yote ina record ngoma itokee the same. Mics za kurecord ngoma ni different. Unapata producer mwenye ako tu kwa room moja. So unajua hiyo echo itakuwa ina echo ya juu ukirecord sound inaweka kwa like kwa speaker. Then wewe si uko na headphones. So kama tuseme mko kwa room moja na hakuna pia nini, hakuna hizo wallpaper soundproof, utapata echo iko kwa ngoma yako sana. So hata kama unachagua basi label ndogo, but chagua ya producer mwenye ako na equipments fiti. But ngoma ni marketing. So unaweza record huko upige nini fiti, pia kuna luck. Luck pia inakujanga. Unaona kina sijui Ngesha kina nani, pia kuna luck kwa industry.
Yeah. And also speaking of marketing, niliona uko na merchandise. Na sijasikia ukiongelea merchandise yako na labda wakati tutakuwa tunamaliza utatuambia tunaweza pata je merchandise yako.
Niko na
Na what's the idea behind your merchandise?
merchandise.
Yeah.
Merchandise na ilikuwa tu ya like unajua kukuwa tu na loyal fans. Pia lazima huwezi tu enda tu kuambia mtu eti mimi ni IQ nini nini subscribe nini. But at least mtu akimeet merchandise yako mahali, atembee kidogo tena aone mtu ako nayo tena atakuwa anafikiria huu ni nani, na inaweza fanya pia aende kusaka, aangalie huu ni nani watu wana nini.
So right about now, tunataka tu tuonjeshe one of your songs. Tunataka kutuonyesha gani? Ama
Yenye nimerelease ama yenye
yenye huja release, acha hiyo utuweke on suspense. Yenye tu umerelease, like utupe tu ka lines ka mbili tatu hivi. Unataka kutupea gani ama I get to choose with the help of my producer hapo nyuma.
Wewe unataka kuchagua gani?
Tucheze Bubble.
Eti Bubble.
Bubble.
Uwaga, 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 uwaga vibe.
Boss lady is the baddest for me.
Mr. GOAT. Ati DJ rada gani unachelewesha debe, tushafika mahali hatuwezi bila genge, turudishe zamani zile enzi za wabebe, meka mna mabadi mindo pedi wa madenge, wanadai kubabolaga tunadai kujago, hatukai sana shika meza nipe tako, wanadai kubabolaga tunadai kujago, hatukai sana shika meza nipe tako, mapangale alafu maliza na shoka, twende maviding na mahedi toa toka, masangare zikishuka na okota, staga nikimedi noma ni kufika wota, hold your head, shoulders, knees then pause, Dr.
Wa.
Ring ring, push it in and out, nafanya using, take it up and down, mademu na scream wakisikiza hii sound.
Kali.
Siwezi baba la malezi badi.
Wow.
Hiyo ndo Bubble.
Hey. So guys, we've just listened to Bubble and yo, this guy has bars. Like, honestly, you have no reason ya kutomsikia. And now, as we are about to wrap up this show, what would you like to tell upcoming content creators, upcoming musicians, upcoming artists? Ungependa kuambia nini?
Hiki inaweza ambia upcoming artists kwanza, usitafute collab before ujue kenye wewe unadai. Like kuna tu watu tu wamejaza DM za wasanii, yo collab, collab, collab. Mtu anaomba collab na hana YouTube hadi YouTube channel. Na unajua any time unaomba collab, unaomba collab ni wewe ikusaidie. So ukienda akupe collab, labda juu tuseme kama mimi mtu akiniomba collab saa hii niseme, nitakwambia tuma song. Utume nisikie ni song iko na vibe fiti. Unajua naweza kwambia tupige, najua wewe una YouTube channel si nitaika kwangu. Na hii ni kitu wewe ndio inafaa ikuinue. So before uombe collab, work on yourself kwanza.
Work on yourself, guys.
Alafu
Before you go there asking for collabos, make sure you also have something concrete to present. Mkono mtupi haurambi, or whatever those people said. And on how do we find you on our social media platforms so that people can subscribe, they put on that notification bell. Ukitoa tu hivi banga, kila mtu huko YouTube waende wakusikize.
Social media kila mahali ni IQ Canton. Na watu waache kusikiza ngoma YouTube pekee bana, niko hadi Spotify bana. Na huko ndo pesa ziko.
Nisaidie kusaka hiyo do.
Mmesikiza on all social media platforms anapatikana kama IQ Canton, and thank you everybody who have watched this episode, this channel. Keep it locked on Vibes 247. I'm your host Tarsa 7. Peace out.